Kwenye uchambuzi wa kina kuhusu katiba ya Warioba ilizungumzia nini miiko na maadili. Sasa hapa huyu mzee kwenye miiko na maadili kwanza aligusia kipengele cha mgongano wa maslahi. Hiyo ndio nguzo kuu ya miiko ya uongozi, ndugu zangu. Rasimu ya Warioba ilikataza kiongozi kuweka maslahi yake binafsi mbele ya maslahi ya umma. Mbele ya maslahi ya umma. Yaani kiongozi haruhusiwi kushiriki katika maamuzi yoyote ambayo yeye, ndugu yake au rafiki yake wa karibu anaweza kufaidika kifedha. Sijui kama mmeelewa hapo. Yaani it means kwamba inazuia kiongozi kutoa zile tenders za serikali kwa makampuni yake mwenyewe au ya mke, mume au nani. Hiki kitu mmekiona. Hiki kitu mmekiona, huyu kuna siku Dada Mange alitusanua pale. Hao akina Abduru wana kampuni yao hiyo hiyo, kampuni yao hiyo hiyo. Ndugu zangu, hivi nasikika vizuri? Hawa mnisikii?
Nakusikia mzee.
Tunakusikia.
Ah, okay, sawa. Asante sana. Sasa tunaangalia hapa sasa, tuliona na Dada Mange alikuja kuambia watu jinsi ambavyo kuna kampuni yao iliyo kampuni hiyo hiyo sijui mara inaagiza sukari, kampuni hiyo hiyo wanaagiza sijui madini, kampuni yani wamejipajipa wenyewe kwa wenyewe wenyewe kwa wenyewe. Hapa ndo kuna maslahi mapana ya katiba Warioba. Mzee aliangalia hapa, mzee aliangalia hapa. Mwananchi amka kiakili, mwananchi amka kifikra. Ushindi wetu, sauti zetu zipo hapa. Kampuni ya Aite, sawa, ya Aite, sawa sawa. Aliongea Dada Mange na kuna mjengo wao pale, kama mnakumbuka, kwa wale ambao mnakaa Dar es Salaam pale Kariakoo kwenye ile sheli ya Big Boni iliunguzwaga moto ile, msifikiri iliunguzwa kwa bahati mbaya ile. Watu wana mipango yao. Hiyo kampuni sijui iko pale. Hawa jamaa, huyu mzee alikuwa na akili sana. Sasa hiki kipengele kinawahusu hawa jamaa. Mnaona sasa hivi watoto wa rais ndio hawa wanajani, hao wao wanajipa tenda za serikali kupitia kampuni yao hiyo hiyo. Sasa huyu mzee alikataa kwamba kama ukitaka kuwa mtumishi wa umma usiwe na kampuni yoyote ambayo utakuja kwa siri kujifanya kampuni nani za serikali na wewe unazichukua hizo hizo. Umeona mambo hayo? Sasa pia kwenye miiko na maadili huyu mzee aliweka marufuku ya kumiliki akaunti za benki nje ya nchi kwa viongozi. Angalieni mambo hayo. Sasa huyu mzee Warioba aliona kuwa viongozi wengi huficha fedha zao zinazopatikana kwa njia zisizo halali nchi za nje. Kuna siku moja kama mnakumbuka kipindi cha nyuma sana, sijui kwa ni utawala wa Mkapa, sisi bado wadogo wadogo hivi fulani, lakini kuna vitu yani ndo akili inaanza kupevuka pevuka. Kama sio kipindi cha Mkapa, kwa ni kipindi cha Kikwete nafikiri. Kwa kipindi cha Kikwete, kwa sababu mwenyewe nimeanza kidogo kuwa na akili akili utawala wa Kikwete hapo. Kidogo ndo nikaanza kufaulu ile miaka mitano ya mwisho. Kama mnakumbuka, nchi yetu ilienda kukopa trilioni 1 Benki ya Dunia. Ilienda kukopa trilioni 1. Wakaambiwa nyie kama nchi mnakuja kukopa trilioni 1, mbona kuna Mtanzania ana trilioni 2 kwenye akaunti yake? Yaani taifa tunaenda kukopa sijui trilioni 1, lakini tukaambiwa kuna Mtanzania anamiliki, yani kwenye akaunti yake kuna trilioni 2 zimetulia mle. Sasa huyu mzee Warioba kwenye katiba yake aliona hicho kitu, ndio maana akasema kuwepo kuna marufuku, yani ipigwe marufuku ya kumiliki akaunti za benki za nje. Ukawa una akaunti nje, benki za nje kwa kiongozi yoyote wa umma. Huyu mzee Warioba, yani kila mtu unapokuwa kwenye maombi yako muombee sana huyu mzee. Wazee kama hawa wazalendo wa taifa hatuwezi kupata historia yao. Tunapewa historia ya watu ambao hawapo kabisa kwenye taifa letu, ambao walikuwa hawana mapenzi ya dhati na taifa letu. Mzee kama Warioba, kwenye maombi yako jitahidi kuona mweka huyu mzee, ndugu zangu. Mweke sana huyu mzee. Hawa ni wazee ambao walikuwa na mapenzi ya dhati na taifa. Sasa tunaendelea. Huyu mzee aliona kwamba kitendo cha viongozi wa umma kuwa na akaunti nje ya nchi, alikuja kuona hii ni kama mojawapo ya wizi, kwa sababu viongozi wengi huficha fedha zao zinazopatikana kwa njia zisizo halali kwenye benki za nje. Yaani wanapiga hela, anaona kabisa nikiziweka hizi hela hapa nitastukiwa, kwa anaweka benki za nje. Na kama kuna kipindi aliwahi kuongea Dada Mange, kuna watoto hapa wa viongozi Wakitaka kununua hata nyumba hizi apartment au kiwanja, ukimwambia uko tayari akupe keshi, yani sio kupitia benki, yani anaweza akakuongezea hata hela, kwa sababu anajua ikipitia benki kuna lazima kuna vitu fulani vitaonekana. Lakini ukimwambia sio lazima benki wewe nipe keshi, anaweza akakuongezea hata zaidi. Ndio upuzi kama huu mzee Warioba hakuutaka kwenye katiba yake. Hakutaka kwenye katiba yake. Sasa hii rasimu inakataza kwamba kiongozi wa umma, inakataza kiongozi wa umma kuwa na akaunti yake benki nje ya Tanzania isipokuwa tu kwa mazingira maalum yaliyowekwa na sheria. Kama vile mabalozi sawa. Mabalozi wanaweza kuwa na akaunti kwa sababu wale wanakuwa ni mabalozi wa nje. Wanakuwa labda wako wapi wapi, kwa wale ni rahisi kuwa na akaunti. Kwa hiyo ndio maana akasema sio lazima kila kiongozi wa serikali awe na akaunti nje. Oneni mambo hayo wazee. Wapo watu ambao wanaipenda nchi. Wapo wazee ambao wanatupenda mpaka leo. Mpaka leo wanatupenda. Sasa hii faida yake ni nini? Hii faida yake nini? Hii inalinda fedha za kigeni kubaki nchini na kuzuia utakatishaji fedha, ndugu zanguni. Yaani kama hujapitia katiba ya Warioba, sikiliza kwa makini sana. Yaani utakuja kupata hasira. Yaani utakuja kuona kumbe nguvu unayo mwananchi. Lakini kupitia katiba tulionao sasa hivi, mwananchi tutaendelea kuwa wanyonge, yaani tutaendelea kujificha hivi hivi. Tunaendelea kujificha hivi hivi. Lakini kumbe sisi ndio ambao tunatakiwa kuwa na sauti. Sisi ndio tunatakiwa kuwa na sauti. Pia katika miiko ya uongozi na maadili, Mzee Warioba alidhibiti masuala ya zawadi kwa viongozi. Labda unaweza kuwa hujaielewa vizuri. Utaielewa. Unajua zawadi nyingi mara nyingi hutumika kama rushwa. Hii ni rushwa ya kisomi. Yaani wewe unaweza ukasikia nimempa yani mfanyabiashara mmoja mkubwa anakuja kumzawadia labda kiongozi wa serikali G-Wagon, ni gari kubwa, gari safi. Anakwambia nimempa zawadi, ile waga ni rushwa ya kisomi. Ile ni rushwa ya kisomi. Ile ni rushwa ya kisomi. Sasa Watanzania wengi bado tumefichwa hapo. Lakini kadri tunavyozidi kwenda tunapeana elimu, wewe ndani ya moyo wako mwenyewe bila kulazimishwa, taratibu utazidi kuona kumbe naweza kuwa na power kiasi hichi mwananchi. Kumbe mimi naweza kuamrisha chura kiziwi afanye hivi. Tutaona. Tukimaliza hiki ni tupige kipengele cha madaraka ya urais. Sasa hapo ndo mtaona kwa nini chura kiziwi kila siku anatuongelea maneno ya shombo. Tutaona katiba ya Warioba ilisema nini kwenye kuhusu uongozi wa urais, na ndo kipengele ambacho kitafuata, tutapiga kesho hiki. Kwa hiyo usikose. Yaani niwaambia baada ya kuzungumzia muundo wa serikali tatu, kila kinachofuata yani kinadili na raia. Ule muundo wa serikali mzee alikuwa tu amegusia kutokana na mgongano tulionao na ndugu zetu kuhusu Zanzibar na Tanganyika. Alivyoona mgongano akaona basi kama hatuwezi kuvunja muungano, kumbe tuweke utaratibu ambao utakuwa unamnufaisha kila mwenye nchi yake. Ndio maana akawa amesuggest masuala ya serikali tatu. Lakini baada hapo kila tunachokizungumzia sasa hivi kinatuhusu sisi raia na taifa letu, kila mmoja. Kwa hiyo ni vyema ukasikia, na hapa ndo kuna kiisha sisi kuhamasishana kurudi barabarani. Hapa ndo tunahamasishana sisi kurudi barabarani. Yaani hapo unatakiwa usikilize kwa makini ili moyo wako ukuume, uone kumbe naweza kuwa na power kiasi hichi. Respect sana, respect sana Makabayo, umetisha sana, utakuwa umefanya kitu kizuri sana. Naombeni mumfollow Makabayo, mnaona comment yake hiyo, ili watu muipate, muwe mnapitia pitia rasimu, angalieni wazalendo kama wanajitolea. Kwa hiyo mfolloweni Makabayo hapo kupitia comment yake. Wale ambao hamna nani mtaipata kupitia posti zake. Napenda sana na mimi watu kama hao. Yaani mtu fanya kitu kwa moyo, usifanye kitu kwa ajili ya watu. Fanya kitu kwamba moyo umekusukuma, fanya hivi. Mimi mwenyewe nawaambiaga kila siku, hakuna hata mmoja aliyeniambia mimi nifanye hivi ninavyofanya. Sijui kuwafundisha, napoteza muda wangu, lakini sifanyi kwa sababu ya watu, nafanya kwa sababu ya mapenzi yangu. Hata kesho nikiwageuka nikaacha, wala mtu asiniangalie, wala msiumie. Nyewe niambieni, kwani sisi tulikutuma utufundishe? Ulitaka mwenyewe. Ulitaka mwenyewe. Kwa sisi hatukukwambia. Sasa kama umeamua kuondoka, ondoka kimya kimya. Kwa nini nije niwapigie pigie kelele? Mimi nitakuwa ni mjinga. Nafanya hivi wala hakuna aliyeniambia nifanye hivi. Lakini nafanya hivi kwa sababu ya mapenzi yangu ya dhati na taifa langu. Ndio maana nafanya hivi. Natamani kila mmoja aelewe nini umuhimu wa kupigania nchi yako. Hakuna hata mmoja aliyeniambia PFD tufundishe, sijui pia, no, hakuna hata mmoja.
ni lazima aikabidhi serikalini ndani ya muda uliopangwa. Sio kama mmeelewa hiyo pointi vizuri. Zawadi yoyote anayopewa kiongozi akiwa kazini inachukuliwa kuwa ni mali ya Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo kiongozi lazima aikabidhi serikalini ndani ya muda uliopangwa. Hii inazuia nini ndugu zanguni? Kwa uelewa wetu sasa, ili muelewe vizuri. Hii inazuia kwamba viongozi hawawezi kununuliwa na wafanyabiashara au mataifa ya nje kupitia zawadi za gharama kubwa, mfano magari au saa za thamani. Kama mnakumbuka Dada Mange kuna kipindi aliwahi kuposti pale airport, wale Waarabu waliwaletea wanajeshi wetu saa, vitu vya thamani thamani, mnakumbuka nafikiri wakati tunaanza kujiandaa na mwezi 29. Ndio mambo kama hayo, mzee aliona mbali. Ndio maana naambieni huyu mzee anatakiwa tumtunze, yani tumuombee kwa wivu mkubwa. Kila unapotaka kuomba, hebu mkumbukeni huyu mzee Warioba. Huyu mzee ana mapenzi ya dhati na taifa letu. Hatuwezi kuwapata viongozi kama hawa kama tutaendelea kuwa na katiba kama hii. Na katiba kama hii. Ndugu zanguni, tuendelee kutaptap hapo kama live na ganda ganda. Na pia kama mnakuwa mnanisikia vizuri, mnani comment hapo kwamba tunakusikia, ili na mimi niendelee, kwa sababu vita ni kubwa, lakini tumeshajua kwa nini live zetu za harakati zilikuwa zinashushwa. Sasa tumeshaona tunaelekezana kila siku. Kwa hiyo msio na wasiwasi. Binafsi mimi sina wasiwasi kwa sababu naanza kwa kuyakataza hayo ambayo TikTok hawayataki. Kwa hiyo hapo nakuwa nimeshajiwekea ulinzi mkubwa sana. Sio kwamba haiwezi kushuka, lakini sio kwa urahisi hivyo, sio kwa urahisi hivyo. Asante sana kama mnanisikia. Kwa hiyo tunaendelea vizuri. Tutaptapu angalau tufike hata 50K hapo ndugu zanguni, na makopa kopa ya kumwaga. Hapa ndio kuna sauti yetu. Hapa ndio kuna sauti yetu wananchi. Lazima tuitambue katiba ya Warioba. Hichi ninachokifanya nimekurahisishia wewe ambaye ni mvivu wa kusoma kila kitu kwenye katiba, kwa sababu kuna vitu vingi. Unaweza labda ukawa una muda kutokana na majukumu ya nyumbani, familia, watoto wanakusumbua, unatamani uifahamu katiba ya Warioba lakini huwezi. Huwezi. Unaamua kufanyaje? Unaamua tu kubaki, watu tunataka katiba ya Warioba lakini kumbe huielewi. Lakini hapa nakusaidia wewe kuielewa katiba ya Warioba yote kwa ufupi. Yaani unaielewa yote kwa ufupi. Yaani unaelewa kiini chote cha katiba. Tumeanza kwenye masuala ya muungano. Leo mtu akikuuliza sasa wewe walikuwa wanakuambia sijui serikali tatu, walikuwa kwa sababu gani? Tumeshaongea ni short. Kwa hiyo ibara zote ambazo aliziweka, sheria zote aliziweka kuhusu kwenye yale mambo tumeongea kuhusu masuala ya afya, sijui masuala ya maliasili, masuala ya bandari, kila mtu ajitegemee, zina ibara zake kwenye katiba. Lakini mimi nimekudadavulia wewe kwa short and clear, inakutengenezea urahisi kwamba sasa serikali ya Zanzibar inadili na nini? Short and clear. Mzee alisema tuwe na serikali tatu. Serikali ya Zanzibar itahusika na masuala ya afya, sijui mambo ya madawa hospitalini yameisha, mambo ya ardhi yao, mambo ya bandarini kwao watajua wenyewe. Mapato ya nchi yao ya Zanzibar yatadili na serikali ya Zanzibar tu. Tukija huku Tanganyika, serikali ya Tanganyika itadili na masuala ya afya, masuala ya dawa za hospitalini, itadili na masuala ya ardhi yote, itadili na maliasili zake zote za Tanganyika, itadili na bandari zote za Tanganyika. Lakini serikali ya muungano itadili na vitu vichache kama mambo yote yanahusu ya wizara za nje ya nchi, mambo yote mambo ya nje itadili muungano. Short and clear. Hebu angalia jinsi tunavyoelewa katiba yote kipengele cha muungano kwa ufupi. Hebu fikiria nimekurahisishia kiasi gani? Kwa utakuja unamwelezea mtu kwa kifupi. Haya, pia alisema katika muungano itadili tu na masuala, kwa mfano mambo ya visa, kusafiri nje ya nchi, hii itakuwa inadili na serikali ya muungano. Masuala ya pesa yatabaki vile vile. Pia tutashirikiana tu kwenye masuala ya ulinzi wa kitaifa, kulinda mipaka yetu, mambo ya jeshi, mambo ya usalama. Tutahusika, tutachangia nao kwenye muungano, itakuwa kwenye serikali ya muungano. Kwa wanajeshi wa Zanzibar na wanajeshi wa Tanganyika wote wataungana kulinda mipaka yetu. Short and clear, umesoma ibara zote zilizoandikwa kwenye katiba ya Warioba. Kwa kifupi sana, kwa kifupi sana. Alafu mimi kesho kutwa eti mje kunikuta nimeasi harakati, nafungua live, naanza kupiga kelele ovyo kama chizi. Nilikuwa nawafundisha hivi nini na nini, mmenituma? Hamjanituma. Ni mimi mwenyewe nimeamua. Sasa kwa nini nije kuwalalamikia? Ndio maana tunawaambieni ndugu zanguni, sisi Watanzania wengine ni vichwa vibovu. Tunafanya vitu hatuelewi. Hiki tunachokifanya sisi tunafanya kwa mapenzi yetu. Mimi hamna hata mmoja ameniforce hapa. Kama natumia muda wangu kwa sababu ya mapenzi yangu ya taifa langu.
Kama natumia muda wangu ni kwa sababu nahitaji na wengine waelewe. Hakuna mtu aliyenituma. Sasa kwa nini nije kuwalalamikia? Nikiacha harakati nitaacha kimya kimya, sitopiga kelele wala sitofungua live kusema kitu chochote, wala sitokuja kuwavunja moyo eti kwamba na nyie muache. Hapana. Ndugu zanguni, haki haiombwi kwa magoti, haki unaipigania. Na katika kupigania huko, unaposikia neno kupigania, ujue tayari hiyo ni competition. Hiyo ni competition. Lazima adui na yeye anapigana. Kwa hiyo katika kupigana usifikiri ni swala la siku moja. Sio swala la siku moja. Kwa hiyo lazima tuendelee kusimama imara bila kuyumbayumba, bila kuyumbayumba. Ni vyema hata kama mimi leo hii mmeweza kunijua, kwa mfano mnamuona PFD ni mwanaharakati anapigania taifa. Kesho kesho kutwa mnasikia nimefungua live. Sasa wewe unajua PFD ni mpigania haki. Moja kwa moja umepanda tu kwenye live yangu, kumbe nimeshaacha kitambo, naongea ujinga. Watu walikuwa wanakuheshimu na wanakuona unapanda kwenye live yangu pale, wanaanza huyu naye vipi? Kwa hiyo ni vyema tujifundishe kabla hujaomba kupanda. Hata kama mnajua PFD nilikuwa nazungumzia haki, tujifunze, nisikilize kwanza nazungumzia nini pale. Kwa sababu kupigania haki, ndugu zanguni, ni lazima ubaki kwenye misingi ya usawa, ubaki kwenye misingi ya usafi. Swala la kumhamasisha mtu inahitaji uwe umesimama kwenye usafi. Tunarudi kwenye darasa kama kawaida, tunakula vionjo kama hivyo, tunaendelea. Sasa tumekuja kuona kwamba tayari kwa ufupi sana unaweza kuizungumzia serikali ya kuizungumzia rasimu katiba ya Warioba kwa kifupi na kwa wepesi sana ukaweza kumuelezea mtu hata nyumbani. Ndugu zanguni, ngoja niwaambie kitu kimoja. Kuhamasisha sio lazima watu waingie barabarani. Hiki tunachokifanya hapa, chukua rafiki yako. Najua sisi wengi ni wavivu wa kusoma. Kama kuna kitu chochote kidogo umekielewa, mchukue rafiki yako, piga naye story tu nyumbani hapo, mwambie hivi hivi vitu vinavyosomaga sijui katiba, unakuwa unaelewa. Mimi ndugu yangu mambo ya katiba naelewa wapi? Mpe kionjo kidogo ambacho umekielewa wewe. Hivi unajua bana katiba ya Warioba ile kwa mfano tukaipata hivi, unajua hata mbunge akishashinda sio lazima eti mpaka miaka 5 iishe. We kweli ndio. Yaani ile katiba ya Warioba inakwambia tunampa ile miezi 12, mwaka wa mmoja ule wa kwanza. Tukiona miezi miwili imepita, wiki 3 zimepita tujamuona jimboni kwetu, hiyo ni sababu ya kwanza. Tukiona katiba ya Warioba, hiyo ni sababu ya kwanza ya kumvua kiti. Tukiona bungeni yeye kazi yake ni kuchangia tu, tuongezewe posho, yaani tulivyomtuma havizungumzii, sababu ya pili. Tukiona kabisa tuzungumzie na jimboni hatumuoni, ofisi yake ameisahau, anakaa Dar es Salaam tu kwenye mahoteli, ameshajenga Dar es Salaam, majimboni amesahau. Ndugu yangu, hata bila kupitia chama kilichomweka pale, hatuhitaji chama, hatuhitaji chama. Tunajikusanya tu raia wa jimbo lile, tunapiga zetu vikao vyetu kimya kimya, nyumba kwa nyumba, sisi wenyewe wajumbe wenyewe, sisi wenyewe wananchi. Tunaambiana, kila mjumbe jamani, ni kwetu, kusanyeni kura. Kura zikifika 3% tu, 33% za wale ambao walijiandikisha kupiga kura, tunapeleka kwenye tume ya maadili. Kumbukeni tume ya maadili hapa pia imezungumziwa na yenyewe inatakiwa ijisimamie. Sasa hivi haijisimamii, iko chini ya rais. Tume ya maadili inampa ushauri rais. Haija, lakini katiba ya Warioba inaonyesha tume ya maadili inakuwa ni taasisi au ni muhimili unaojisimamia, hauingiliwi na mtu yoyote. Mnaona mambo hayo? Mnaona mambo hayo? Mimi kuna muda natamani kulia kudadeki. Yaani tunajikosesha vitu vingi, alafu mtu anakuja kukuambia eti kwamba kila nchi wananchi wake wana njaa, ni maskini. No, asikudanganye mtu. Watu, hebu angalia utaratibu. Wewe hiyo njaa inatoka wapi? Huo maskini unatoka wapi? Lazima viongozi watatumikia tu, sio kwamba nchi pesa haipo wazee. Msione nchi za Ulaya wanakuambia sijui mtoto akizaliwa mtoto anaweza kuhudumiwa hivi. Ni katiba, kwa sababu pesa ipo. Ni katiba, ni katiba, pesa ipo. Kwa hiyo msije kuamini kwamba eti watu hawawezi, wanaweza, ni katiba. Sasa angalieni mambo kama haya, katiba Warioba jinsi amevyochambua. Hebu we just imagine mbunge anajua kabisa kwamba mimi rungu langu, jana tumesoma rungu la mbunge kwa wananchi, ndo mada tulikuwa nayo jana. Yaani mimi ndo nimeshika rungu kichwani cha mbunge, yaani sio chama. Mbunge anajua kabisa sipoonekana jimboni, tukipeleka kule kwenye tume ya maadili ambayo ni taasisi inayojitegemea kwa wajibu wa katiba ya Warioba. Kwa wajibu wa katiba ya Warioba ni taasisi inayojitegemea. Mbunge, ile tume ya maadili inaangalia, je, inajidhihirisha kwamba inajiridhisha kwamba je, ni kweli Ni kweli hawa watu wamepiga kura waliojiandikisha katika daftari la kupiga kura kila wiki hata fuatilieni watu wanaoishi Ulaya. Watu wanaoishi Ulaya hawanaga mambo ya kuvimbiana vimbiana ujinga ujinga kama sisi. Ndio niwaambieni, kwa sababu unajua kwa nini? Kwa sababu kila raia anaishi Ulaya anapata huduma, yani mambo sijui ya chakula, sijui ya nini, haya wenyewe kwa hana shida. Wewe utamvimbia vipi mwenzako? Huku tunavimbiana kwa sababu mimi naweza nikawa nakula, wewe hauli. Mimi na uhakika wa milo mitatu, wewe hauna uhakika wa milo mitatu, unakula mara moja. Lakini Ulaya zile basic needs, human basic needs zote wanazipata kwa usawa wote. Yaani kule masuala ya chakula hamna masuala ya kuwaza chakula mzee. Kuna video tulikuwa tunaziona wale majamaa wanajidunga dunga hivi, wale unawaona wale wote wale hawawazi kula, ni wenyewe tu wanaamua maisha yao, lakini sio kwamba eti wanakosa chakula. Serikali inawasimamia kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya katiba. Vitu kama hivi wenzetu ndo walivyo navyo. Huyu mzee Warioba kukurupuka, sijani nimewatolea mfano. Katiba yetu sisi, bunge letu lenyewe tu, mfano wake bunge letu limesample Uingereza. Bunge la Uingereza sisi tumesample pale. Yaani utaratibu wa bunge letu wote ni pale bunge la Uingereza. Lakini tulikuja kuangalia sheria ambayo ya kumwajibisha mbunge, tumekuja kuona pale bungeni Uingereza wanaitumia tena wenyewe ni 10% tu ya wananchi. Bora hata huku mzee Warioba ameambia 50%. Lakini pale Uingereza ni 10% tu. Can you imagine? Afu eti mnakuja kuona Ulaya pale wananchi wao masuala ya chakula wenyewe wanawaza kwenye vitu vingine kabisa. Kwa siku moja nilikuwa napiga story na mzungu mmoja, rafiki yangu anakaa Ujerumani. Aliniambia hivi, yani sisi rushwa sio kama haipo Ulaya, lakini hiyo rushwa yani inafanyika kwenye miradi mikubwa mno. Sio hii miradi sijui eti ya kawaida kawaida, sijui kujenga barabara, sijui kujenga nini. Huko huwezi kufanya rushwa, yani unakamatwa dakika 0. Yani kuna ile miradi mikubwa sana yani ndio kuna kidogo, yani kuna kawiziwizi. 30%. Asante sana kunikumbusha. Umeona vitu kama hivyo eh? Sasa ni lazima tupiganie sauti yetu. Sauti ya mwananchi ni katiba. Sauti ya mwananchi ni katiba. Kwa hiyo tunarudi kwenye mada. Kwa hiyo tumekuja kuona jinsi gani mzee alitoa udhibiti wa zawadi kwa viongozi, kuzuia rushwa. Unakuta viongozi wakina Paul Makonda wale pale wana magari makubwa. Unaweza kukuta hata hajanunua yeye, lakini kuna mfanyabiashara ambayo au kuna tajiri ambaye anataka mambo yake yaende na hiyo sehemu waziri ni Makonda. Kwa atafanyaje ili kumtuliza Makonda? Ndio maana unaona anampa gari la gharama mno. Gari la gharama mno. Anatembea zake tu huyo. Lakini huyu mzee aliweka unani wa hayo mambo ya kupeana zawadi ovyo, ni rushwa ya kisomi hiyo. Ndio maana akasema zawadi yoyote anayopewa kiongozi akiwa kazini inachukuliwa kuwa ni mali ya Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo kama mimi mfanyabiashara nikija kukupa zawadi, kumbe na sababu zangu mwenyewe za msingi. Sasa wewe ni waziri, labda nikufafanulie vizuri. Wewe ni waziri, tuseme labda waziri wa ardhi. Mimi pale kuna mama nataka nimtapeli kiwanja chake. Tumeona sana hizo kelele. Nataka tumtapeli mama mmoja pale. Alsadati huyo ni nani? Patrice Lumumba, sidhani kama yupo. Hilo jina lake yani zinashindwa inawezekana yupo hapa anasikiliza. Unaona? Sasa kwa mfano mimi wewe na ardhi pale nataka kumdhulumu mama wa watu. Kwa namtafuta waziri wa ardhi. Ndugu yangu mambo vipi? Safi. Kwema kwema. Bana, kuna kajiwago ni pale mzee. Nakupa zawadi tu. Zawadi tu. Kumbe mimi nakutengeneza. Kwa mimi ninapokupa ile zawadi kwa kupitia katiba ya Warioba, nikikupa ile zawadi moja kwa moja hiyo zawadi inaingia, inakuwa ni mali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Oya, mimi sitaki kama ni mazuri, lakini angalia jinsi ambavyo tungekuwa tunaishi kama wazungu ndugu zangu. Kumbe haya mambo yanawezekanika. Sasa nikuulize wewe, huo wizi unatoka wapi? Yaani mimi najua nikija kukupa wewe waziri wa ardhi ili mimi unisaidie kutapeli kiwanja cha watu. Moja kwa moja mimi nikikukabidhi hilo gari linaenda kwenye mfuko wa nani, inakuwa ni gari ni mali ya umma. Inakuwa ni mali ya umma. Ndugu zanguni, turudini barabarani tafadhali sana, turudini barabarani. Kuna raha yake wazee, kuna raha yake. Tuacheni ujinga, tuacheni kushadadia vitu ambavyo havina msingi. Hapa duniani tunapita.
Tunapita, hayo mambo yapo, yalikuwepo toka zamani. Ni bora tusimamie hapa kwenye haki. Angalau Mungu atakuuliza. Mungu atakuuliza ulifanya nini duniani, utasema nilisimamia haki. Niliona kiongozi ambaye alijiingiza kwenye kiti kwa kuua damu, amejiingiza kwa mipango yake, sio kwa mipango yako. Nikaamua kusema. Angalau Mungu atakusamehe. Kama ulitakiwa upigwe viboko 100, uchomwe na moto, atakusamea. Sema huyu mpigeni viboko 100, lakini msimchome moto. Msimchome moto. Ndiyo iko hivyo, yani asikudanganye mtu. Maandiko yanasema kwamba kila mtu atahukumiwa kutokana na mzigo wake. Kila mtu ataubeba mzigo wake. Hiyo itafasiri hiyo nani? Kuna watu wanakuambia dhambi zote ni sawa. No, dhambi sio sawa. Kila mtu atahukumiwa kutokana na mzigo wake. Kwa hiyo hata siku moja usije kufikiria eti wewe umeiba chumvi tu afu Samuya kaua watu eti nyinyi wote mtahukumiwa sawa. Never. Watu hatujui kutafasiri maandiko. Sasa labda niwaibieni niwafungueni kichwa kidogo, kwa sababu kuna wengine hamsomi somi hivi vitu. Haya mambo ya matrix system, mambo ya matrix system, yani tunakuwa under control. Unajua kuna watu ambao wana control dunia. Nataka niwapeni na ama kidogo kwenye mada. Nataka niwafungue kitu kidogo hapa. Kuna watu ambao wana control dunia. Kwa wale ambao mnasoma vitabu ambao mmeshasoma soma masuala ya matrix system, soma hivyo vitu mtajua, mtaona. Mtakuja kuona kwamba tunatawaliwa. Yaani kuna watu wanalazimisha yani uongo wewe uamini ni ukweli. Uongo wewe unaamini ni ukweli. Sio nataka kuongea pointi gani hapa, naona nimeshaisahau. Nataka kuongea pointi nzuri ambayo ilikuwa iko tofauti na haya mambo. Kuna kitu nataka niwafungulie hapa, lakini sasa naona nimeshasahau. Kwa hiyo tuendelee kwenye mada. Ilikuwa ni nzuri, yani ilikuwa ni elimu ya kidunia. Ilikuwa ni elimu ya kidunia, tunataka nikufungue macho kwenye kitu kidogo sana. Nikikumbuka tutaendelea. Kwa lazima muelewe kwamba kuna watu wanakontrol. Hivi vitu vinawezekana ndugu zangu. Turudi kwenye mada, turudi kwenye mada. Sasa huyu mzee aliona kwamba viongozi wanaweza kutumikia umma kupitia katiba yake. Lakini katiba tulionayo sasa hivi inamfanya kiongozi kuwa Mungu mtu. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Kwa hiyo tusimameni tupiganie katiba mpya. Lakini vile vile huyu mzee hakuacha kwenye miiko ya maadili na uongozi. Hakuacha, aligusia tamko la mali na madeni. Hizi ni asset za hawa watawala. Kabla tujakupa wadhifa kwa kiongozi, je, mzee Warioba kazungumza nini kwenye katiba yake? Tusikilize. Mzee Warioba akasema hivi. Kwanza, huu ni mchakato wa kuhakikisha viongozi hawaingii madarakani maskini. Ndugu zanguni, fuatilieni nchi zote zilizoendelea. Nchi zote zilizoendelea huwezi kuta kiongozi ni maskini hata siku moja. Wewe, yani kuna nchi tuseme, tuchukulie mfano kama Marekani. Yaani Marekani ukitaka kuwa kiongozi hakikisha unajiweza. So uje utajirikie kwenye uongozi utuibiebie mali zetu za umma. Never, huwezi kugombea. Kwa unakuja kuona huyu mzee hii katiba, yani alikaa akaipeleka kiprofessional. Yaani kiprofessional mzee ana akili kinoma, yani sikutegemea. Yaani huyu mzee alikuwa anaipeleka taifa letu liwe kama Ulaya. Sio kimaneno. Sio kimaneno. Ndio maana mnashangaga mnaambia viongozi, kwa mfano kuna yule aliyekuwa nani waziri wa Uingereza yule. Kuna video moja ilimnasa anatembea sijui kwenye kigari gani kibovu kibovu. Mkaona kama amejiamulia, hakujiamulia. Yaani utaratibu unakufanya wewe kiongozi unajiona kama watu wengine tu. Unajiona kama watu wengine. Sasa tunaendelea hapa. Sasa huyu mzee aligusia pia kipengele cha tamko la mali na madeni. Mali na madeni. Kwamba kiongozi hauwezi kuingia madarakani ukiwa ni maskini na kutoka tajiri, never. Yaani ndani ya muda mfupi unakuwa tajiri, umefumuka. Hao wakina Paul Makonda, wakina Bashite wameingia tu madarakani kidogo, wameshakuwa na majumba, wameshakuwa na ma-apartment, wana magari ya gharama. Unajua huyu mtu anafanya nini? Je, ni aka tu ka uwaziri, ka ubunge kaupata? Sasa huwezi kuoji bila katiba. Katiba Warioba inatusanua hapa. Mzee alielezea nini kupitia katiba yake? Tusome. Mzee alisema hivi: kiongozi lazima atoe tamko la mali na madeni. Kiongozi lazima atoe tamko la mali na madeni, yawe ya kwake, Ya mwenza wake na mpaka ya watoto wake walio chini ya umri wa miaka 18. Sikia mambo hayo.